Sehemu mbalimbali za Morogoro. Karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ni MtibwaSugar dhidi ya Young Africans. Ni foul, akicheza ndivyo sivyo mlinzi wa kati wa Mtibwa Geoffrey Luseke Kigi dhidi ya Michael Sarpong. Kwenda kucheza mwili wa Michael Sarpong. Geoffrey Carlos Carlinhos kushaweka mpira moja ndani huku unachezwa na Isa Rashid Baba Ubaya. Ni Carlos Carlinhos kuweka shinikizo, Haruna Chanongo anakataliwa na anageuka kwa ufundi sana Bakari Nondo Mwamnyeto, na jukwaa linaitika. Mukoko weka mpira moja ndani huko kuja kucheza Geoffrey Carlos Carlinhos kucheza kona moja ndani huko anacheza kwa kichwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamuzi anasema ni free kick. Wamekwisha cheza Young Africans. Offside. Kwisha kuwa katika eneo la kuotea Michael Sarpong. Wanatunishiana pale kimpira mpira, lakini Dickson Job na Michael Sarpong mshinda miwili. Tuisila Kisinda jaza cross moja ndani huko, anajaribu na Michael Sarpong anakamata mlinda mlango Abu Talib Msheli unamponyoka, anaukamata tena. Angewaambia nini watu wa Morogoro? Kele jaribu kwenda Young Africans, Michael Sarpong. Sarpong kwenda, nice tackle. Michael Sarpong alikwisha wanao walinzi wawili wale, akaenda kulala yombo. Mlinzi wakati wa Dickson Job ambaye alimwambia kwamba mimi nime kwenda kuingia mzima mzima. Salum Kihimbwa alitaka kutoka pale kwa staili aina yake katikati ya walinzi wawili, wakati huku Bakari Nondo Mwamnyeto taka kwenda kumrambisha sakafu. Atafanya nini kwa Yanga? Carlos Carlinhos kishaweka ndani huko, anaocheza Michael Sarpong, Lamine Moro yule, lakini unakwenda nje ule mpira. Mwamuzi anaruhusu sasa, cheza. Carlos Carlinhos kushaweka ndani huku, nafasi ile kwa Young Africans, unapita ule mpira kwa mpira mmoja ndani huku, sasa nafasi ile, anatoka mlinda mlango Carlinhos. Oh, what a pass! Kwa mpira mwingine ndani huku, nafasi anacheza mlinda mlango Abu Twalib Msheri. Alianza kwenda kurudisha viingilio vya watazamaji wa Young Africans hapa uwanja wa Jamhuri. Piga pasi ile ya kisigino, back heel. Benchi la ufundi Zlatko Krmpotić, Juma Mwambusi, Isa Rashid, penyeza pasi ile kwa Salum Kihimbwa. Atafanya nini Salum dhidi ya Young Africans na dhidi ya Lamine Moro? Kihimbwa anajaribu kuingia kwenye kisanduku, anakwenda chini, mwamuzi anasema haitoki namna hiyo. Weka pale ni goal kick. Kwenda kudanganya ile Salum Kihimbwa kwenda kutana na mwili ule wa Kigana. Mabadiliko akienda nje Boban Zirintusa, kiungo ambaye alikuwa akicheza pacha pale katika kiungo na Baraka Gamba Majogoro, na anakwenda bench Juma Ganambali akichukua nafasi yake. Engineer Hersi sambamba na mwenyekiti Msola, bila kumsahau mshauri wa uongozi wa Young Africans Senzo Masingiza, wakiwa wapo hapa katika uwanja wa Jamhuri wakijaribu kutazama kabumbu hii ya timu yao pendwa ya Yanga. Zawadi Mauya kwenda kuonesha tu vitu tu vitu. Hii ni back heel pass kutoka kwa Carlos Cliftonio Fernandes Guimarães do Carmo Carlinhos. Salum Kihimbwa alikwenda kukutana na mziki mnene wa mlinzi kitasa mwenye mwili miraba minne Lamine Moro, akamwambia braza Morogoro mnakula nini? Hassan Kesi kwa mpira moja ndani anakamata mlinda mlango ametacha. Baraka Gamba bado anapambana Young Africans, anaambiwa umeweka mguu Carlos Carlinhos kwa Hassan Kesi Ramadhan, lakini naye pia Amepata maumivu kwenda kunyanyua mguu ule wakati anaondosha mpira Hassan Kesi, akajikuta Hassan Kesi anachapa kwenye paja lile la Carlos Carlinhos. Kihimbwa Salum weka mali chini ile, mwamuzi anasema safari hii umetumia ugali wako vibaya, anamwambia cheza mpira bwana. Salum Kihimbwa kwenda kuondoka na mali ile, pigwa konga moja ile chini, mwamuzi akasema hapana, hii ni free kick. Kwenda kumdhibiti kutumia mikono Lamine Moro, kaghadhibika kweli kweli ile. Mashabiki wa Young Africans wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana katika uwanja huu, lakini wapo pia mashabiki wanaojitanabaisha kwa jezi zao kwamba ni mashabiki wa watani wao wa jadi Simba, wakiwa katika uwanja huu pia kwa uchache wao. Ni msumbufu hey, ameuacha kwa Haruna Athumani Chanongo, jaza mpira moja ndani huko kuja kucheza ile chest pass, jaza mpira moja ndani huko kuja kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni Isa Rashid kushaweka ndani huko anakuja kucheza Lamine Moro, na mwamuzi anasema ni foul. Ni 45 dakika za kipindi cha kwanza ambazo zinakamilika katika uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro. Michezo mitatu wakishinda mbili na sare moja. Karibu sana kwa mara nyingine tena Jamhuri Stadium Morogoro. Ni Mtibwa dhidi ya Yanga, bila bila mpaka sasa. Kutoka hapa uwanja wa Jamhuri Morogoro, Mtibwa akiwa wameanza kwa shinikizo, ni foul. Kadi ya njano ikitoka mfukoni mwa Ludovic Charles, akionyeshwa nahodha Lamine Moro. Alikuwa akiondoka Joseph Mkele akenda kaundaka mpira ule akiudhibiti kwa mkono. Sarpong jaza mpira moja ndani huko, mwamuzi anasema hakuna kitu, wakilalama Young Africans. Hiki ndicho ambacho kiliwafanya wananchi wakange chipsi kule, wakidhani kwamba mpira utakuwa umegonga katika mikono ya Isa Rashid Baba Ubaya. Mwamuzi anasema ni wakurusha kuelekeza Yanga. Faisal Salum Abdallah Fei Toto, pass pembeni ile kwa Carlos Carlinhos, anachezewa foul. Hassan Kesi Ramadhan alikwenda kucheza mwili ule wa Carlos Clipstenius. Tuisila Kisinda, mpira mzuri sana ulichezwa na Carlos Carlinhos ukamkuta Tuisila Kisinda, piga shuti ambalo linaenda nje. Michael Sarpong ya pasi ile kwa Tuisila Kisinda, kasi yake imemsaidia sana ile, maridadi sana. Oh, kizunguzungu anakataa, lakini Isa Rashid Baba Ubaya anajaribu kucheza kwa kisigino Haruna Chanongo, wanakataa Young Africans. Isa Rashid tena anafinya mtu maridadi sana Isa Rashid, weka cross moja ndani huko, nafasi ile kwa Geoffrey Luseke. Oh! Mwamuzi anasema tayari wekwe hapo na uelekezwe Mtibwa. Carlinhos weka mpira moja ndani huko, anajaribu kucheza Michael Sarpong, bado nafasi ile kwa Young Africans, wanakataa. Anaondosha Geoffrey Luseke na analala chini. Carlos Carlinhos aliujaza Mukoko Tonombe akataka kucheza kwa kisigino, Geoffrey Luseke akaja akaanua kamba na nguo zake dhidi ya kona tatu ambayo amekwisha piga Mtibwa. Weka kona moja ndani huko, HB Handsome Boy wa Kireno anakuja kuonyesha Morogoro kwamba miwa Lakini Lamine Moro anawaambia kwamba mvua ya wananchi haidhibitiwi na mwamvuli wa kitambaa. Bao la kwanza wakiandika Young Africans. Baraka Gamba Majogoro akionywa na mlinda na mwamuzi, kadi ya njano akionyeshwa Baraka Gamba. Carlos Carlinhos anakataliwa na Juma Nyange, anatoa mpira ule nje tena, weka kona nyingine ndani kule, inachezwa. Mwamuzi anasema iwekwe kona ya tatu. Michael Sarpong akamwambia kwamba amenipiga kiwiko hii, alikwenda kula ng'adu ile. Geoffrey Luseke, ni kona nyingine wakaenda kuchonga. Carlos Carlinhos akakona moja ndani huko, anapiga kichwa mdundiko. Bakari Nondo Mwamnyeto kurushwa kuelekezwa Mtibwa, mkusharusha haraka haraka. Tuisila Kisinda sasa anachezewa foul. Mwamuzi anasema weko na uelekezwa Mtibwa tena. TK Masa, Tuisila Kisinda kwenda kuchezewa foul na Hassan Kesi Ramadhan. Carlos Carlinhos, goal kick. Pasi ile kwa Msheri. Oh, amepita mtu mazima kama upepo. Bado anakuja Hassan Kesi Ramadhan dhidi ya Carlos Carlinhos. Kesi! Goal kick. Hassan Kesi Ramadhan alinyosha msuli, alikwenda kupita mtu kama usiniguse, hujui jezi kafua nani hii, nataka kunichafua kizembezembe, pita wewe, kwenda kugaagaa kule mtu mzima. Tuisila Kisinda naye akamwambia Isa Rashid baba ubaya, tia kizunguzungu kidogo. Salum Kihimbwa kabla ya kwenda nje naye akajaribu kuonesha kitu ambacho mguu wake umejaliwa. Naam. Yakuba Sonyi akiingia kuchukua nafasi ya Carlos Clifstenius Fernandes Guimarães Ducamo Carlinhos. Lamine Moro anaingia Yakuba Sonyi. Hassan Kesi. Kesi tena wakapiga shuti moja chini chini, bado nafasi ile kwa Haruna Chanongo, offside. Ulipigwa mpira na Awadhi Salum, lakini alikuwa tayari katika eneo la kuotea Haruna Athmani Chanongo. Mchezo yupo chini sasa akiwa anagangwa. Wakati huo damu imechemka kwa wachezaji, naona kutunishiana kwa hapa na pale. Lamine Moro anakwenda kumwambia Dickson Job Ize. Amewekewa Chanongo Haruna, weka mpira moja ndani huku, nafasi ile kwa Mtibwa. Kona. Kushaweka vizuri Haruna Chanongo, weka kona ndani sasa kwa Awadhi. Shaanza haraka haraka Awadhi Salum, Chanongo Haruna, Hassan Kesi. Jaza mpira moja ndani huko, unamtoka Metacha Mnata, ni kona. Shit tena. Jaza kona moja ndani huko, inaparaza kwa kichwa ile. Ameunawa kwa mkono Haruna Athmani Chanongo, kiungo wa zamani wa Polisi Dodoma, Simba Sports Club pamoja na Julai 22 mwaka huu. Haruna Athmani Chanongo weka mpira moja ndani huko Awadhi Salum kwenye deep freezer. Awadhi anacheza mlinda mlango Metacha bado wanakaa imara Yanga. Jaza cross moja ndani huku bado Kuna kukataa Tuisila Kisinda, hajaondoka sawa sawa. Awadhi Salum, Isa Rashid, Isa amekamata mlinda mlango Metacha Boniface Mnata alipiga kwa mguu wake wa kushoto, mpira ambao ulikwenda kudunda mbele ya Metacha. Anaondosha Yasin Mustafa Salum. Yakuba Sonyi anataka kumfungisha mtu jaramba, anakataa. Geoffrey Luseke Kigi. Tuisila Kisinda piga shuti lingine kwenda nje na kwa ni goal kick. Taka kuja Tuisila Kisinda ameutanguliza ule Hassan Kesi, tuufuate mchawi mbio kuja kukataa huko. Geoffrey Luseke Kigi alifungishwa Hassan Kesi tena akafanywa maamuma, akamwambia mjomba upepo umo, lakini Geoffrey Luseke Kigi akamwambia nimetoka Mwanza kuja Moro kufanya kazi. Bado ule ni mzaha gani ambao alitaka kufanya Lamine Moro? Tulonje anakuwa ni goal kick, kwa ni alama tatu zake za tatu. Tuisila Kisinda TK Master alikwenda kujikuta katika udhibiti wa Geoffrey Luseke Kigi. Haruna Hakizimana Niyonzima akiingia kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda. Bana bado Mtibwa. Bakari Mao. Goal kick. Bakari Mwamnyeto akionyesha thamani. Alama tatu zinakwenda Jangwani. Alama tatu zinakwenda mitaa ya Twiga na Jangwani. Kutoka uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, MtibwaSugar 0, Yanga Sports Club 1. Bye bye wa maakumu salam.